Gani mtazamaji wa Nyanga Online TV, moja kwa moja leo tupo katika kiwanja cha Amani tukishuhudia mpambano dhidi ya KVZ na Polisi. Mpambano huo ni nusu fainali ya kwanza ya FA Cup na tupata kuzungumza na makocha mbalimbali wa mchezo huo. Ni kocha wa KVZ anapata kuzungumza mawili matatu nasi kuhusiana na mchezo wa leo. Na mkocha, ni kwambie hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana sasa.
Na labda unaozungumzaje ushindi wako wa leo?
Kwanza nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi huu. Nashukuru timu yangu kidogo inaingia katika mchezo wake ambao kawaida, kwa sababu mchezo wa KVZ ni keep ball, kumiliki mpira. Sasa katika hizi mechi zilipotea kutokana, unajua ZFF sio kama bodi ya ligi, unajua michezo kama hii ya FA inakuwa ndani ya ligi. Sasa ukimalizika ligi wachezaji wana relax kabisa, ndio maana tukawa tumepotea performance. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo performance nzuri na tumepata ushindi, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Katika harakati za kuelekea fainali, labda unazungumziaje?
Kwa kweli ni mechi ngumu kwa sababu hatujui kama tutacheza mafunzo au KM, lakini mechi bado ngumu kwa sababu hata kama leo kuifikiria kama itakuwa mechi ngumu kama hii, lakini bado ngumu mpaka finali, kwa sababu ligi ni mechi yote ikiitwa finali inakuwa ni mechi ngumu sana kwa kweli.
Labda neno moja kwa mashabiki.
Naomba watu zaidi kusupport bwana, watu support sana, watu support sana, na kubwa zaidi naomba marefari wawe fair kwa kweli, wawe fair sana. Mtu haki yake wampe. Unaona yeye mechi mbili zimeathirika sana, red card mbili ambazo ziko nyepesi kabisa. Lakini hata hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nawapongeza wachezaji wangu wamepambana na tumepata ushindi. Nashukuru.
Asante sana, nikushukuru. Na huyo ni kocha wa KVZ ameweza kuzungumza nasi mawili matatu, na tupate nafasi ya kuzungumza na kocha wa klabu naye ya Polisi ana mawili matatu ya kuzungumza nasi, na nikwambie pole.
Asante sana.
Labda unaozungumzia mziaje mchezo wa leo?
Mimi niseme mchezo mzuri tu. Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu umemalizika salama na tuwape hongera waliopata ushindi. Mchezo mzuri tu.
Labda unazungumziaje kiwango cha mchezaji ama mchezo wote kuanzia mwanzo hadi hapa ambapo mmefikia, ni mnastahili matokeo hayo ama ni kuna tafaruki mbili tatu ambazo zimetokea?
Mimi niseme ni mchezo tu, tumefanya makosa wenzetu wametumia. Ni mchezo mzuri tumechezwa, football good game. Kwa hiyo mchezo mzuri tu, mimi niseme wao wametumia nafasi, timu kubwa tuliocheza nayo.
Labda neno moja kwa mashabiki wa soka kuhusiana na kwa swala zima la kupoteza mchezo huu wa leo.
Mimi niseme watulie, watulie. Sasa hivi tutengeze timu, tupate tuje kushiriki katika ligi ya ushindani.
Asante sana, nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Nyanga Online TV, hapa tupo katika kiwanja cha Amani, tumeweza kushuhudia mtanange dhidi ya KVZ na Polisi, na hatimaye KVZ wameondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Polisi. Hivyo KVZ rasmi wameingia katika fainali. Atakayeshinda siku hiyo ya kesho ndiye ambaye atakwenda kukutana na KVZ katika fainali ya hii FA Cup. Mimi ni Shadia Isaka, endelea kusubscribe channel yetu. Nyuma ya kamera ni Hamis Lucho.